DW Kinaga Ubaga.
Karibu mpenzi msikilizaji kwenye wasaa huu wa Kinagaubaga, nami Mohamed Khelef. Leo kwenye Kinagaubaga tumemwalika kiongozi wa chama cha upinzani nchini Tanzania, Zitto Zuberi Kabwe, chama cha ACT Wazalendo, ambaye tunazungumza naye hapa kuhusu vita dhidi ya janga la COVID-19, maradhi yanayoambukizwa na kirusi cha corona ambayo hadi sasa yameshagharimu maisha ya maelfu ya watu ulimwenguni, huku mamilioni wakiwa wameambukizwa. Tunaangalia namna ambavyo jitihada za vyama vya siasa katika bara la Afrika na Tanzania mahususi zinaweza kuwa na maana kwenye vita hivi. Karibu sana Bwana Zitto Kabwe.
Asante sana Mohamed.
Labda tuanze kwenye eneo lako, ukiwa kama kiongozi wa chama cha kisiasa na chama cha upinzani, bila shaka mnajiona kwamba mna dhima ya aina gani kwenye vita hivi dhidi ya janga la COVID-19?
Kama chama cha siasa tuna dhima mbili kubwa. Moja, tuna dhima ya kuelimisha wananchi namna bora za kujikinga, kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi haya kutokana na maelekezo na ambayo tunapewa na wataalamu wa afya. Kwa hiyo tuna kazi hiyo kubwa, na sisi kama chama tumeunda kamati ya COVID-19 tunaita ACT COVID-19 Response Team, ambayo upande wa Zanzibar inaongozwa na waziri wa afya wa zamani ndugu Juma Duni Haji, na upande wa Tanzania bara inaongozwa na makamu mwenyekiti wa chama ndugu Dorothy Semu ambaye alikuwa mfanyakazi wa Wizara ya Afya zamani, na pia ndugu Juma Duni Haji ni makamu mwenyekiti wa chama kwa upande wa Zanzibar, kwa ajili ya kuratibu zoezi zima la kuhakikisha kwamba tunaelimisha kwanza viongozi, pili wanachama wetu kote nchini, lakini tatu wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo ni dhima ya kwanza. Dhima ya pili ni kusimamia serikali. Kumbuka kwamba sisi ni chama cha upinzani, hatuko madarakani. Walioko madarakani ndio wanaotenda. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba walioko madarakani wanatenda inavyopaswa ili kuweza kuokoa maisha ya watu, kuokoa uchumi na kurejesha nchi katika hali ya kawaida. Na eneo hilo pia tumefanya moja, tulitoa hotuba kwa wananchi tarehe 29 mwezi wa 3, tulitoa mapendekezo kadhaa, tulitoa jumla mapendekezo 8 kwa ajili ya kuishauri serikali hatua ambazo zinapaswa kuchukua. Lakini pili, katika kutimiza ile kazi ya kwanza na ya pili pia, mwenyekiti wetu wa chama Maalim Seif Sharif Hamad alizungumza moja kwa moja na wananchi kwa ajili ya kuwaelimisha janga hili kwa lugha ambayo wananchi wanaielewa. Lakini pia akaenda kwenye anga za kimataifa kwa ajili ya kuwataka mashirika ya fedha ya kimataifa kuchukua hatua ya kupunguza madeni ya nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania ili ziweze kutumia rasilimali fedha kutoka kwenye nafuu hiyo ya madeni kuingiza kwenye kushughulikia janga hili la COVID-19.
Je, katika hatua hizi ambazo mmechukua nyinyi kama chama cha upinzani, mnadhani kwamba mnasikilizwa kwenye vita hivi?
Kwa upande wa wananchi wanatusikiliza, tunaamini hivyo kwa sababu tunapata mrejesho kutoka kwenye makundi mbalimbali ya wananchi, wakiwemo watumishi wa sekta ya afya kama madaktari na manesi, walimu ambao sasa hivi wengi wako nyumbani, wote sio wengi, wako nyumbani kwa sababu mashule yamefungwa na wengine wana matatizo kama ya kulipwa mishahara na kadhalika. Lakini tunaona pia wananchi wakiwa wamechukua tahadhari kadhaa, ikiwemo kuvaa barakoa kama jinsi ambavyo wamekuwa wakifahamishwa, kunawa mikono na sabuni kwa maji yanayotiririka mara kwa mara. Tunaona, tunadhani kwamba wananchi wanasikiliza, wanafuata, lakini ni vema niseme kwamba wajibu wetu ni kuelimisha, kwamba watu wanafuata au la haiwezi kuwa wajibu wetu tena, kwa sababu hayo mamlaka ya kufanya tunayo yashauri yafanywe si mamlaka yetu.
Inavyoelekea ni kwamba katika taratibu za mataifa mengi ulimwenguni, chanzo kikuu cha amri na usikilizwaji wa amri hizo na maelekezo hayo kipo kwenye serikali za mataifa hayo na sio katika vyama vya upinzani. Na nataka kujua hapa vipi ambavyo serikali inashirikiana nyinyi katika kipindi kama hiki cha vita dhidi ya COVID-19 ili kuwa na ujumbe wa pamoja na mmoja kuelekea kwa wananchi.
Serikali ndio yenye mamlaka haswa ya kutenda, ndio wanaokusanya kodi, ndio ambao wanapewa ruhusa na bunge ya kuzitumia kodi. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuhakikisha kwamba hizo kodi zinatumika sawa sawa kwa kutoa ushauri na kusimamia na kuonyesha maeneo ambayo hayafanywi sawa sawa. Sasa wanafuata ushauri wetu au la, ni juu yao. Na napenda ninukuu maneno ya aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad aliposema kwamba Mungu hulipa jitihada, halipi matokeo. Kwa hiyo sisi tunatimiza wajibu wetu, jitihada zetu tunadhani kwamba zinafanyika inavyopaswa. Sasa matokeo ni jambo lingine, liko nje ya uwezo wetu. Na kama nilivyoeleza hapo mwanzo, tuliandika barua kwa rais tarehe 28 mwezi wa tatu na kumshauri mambo takriban 8 kwa ujumla, kuiweka nchi yetu pamoja kwa kuhakikisha kwamba janga hili linapiganwa bila kujali tofauti za vyama, kusikiliza wataalamu na kuepuka maneno ya jumla jumla yanayowapa tu watu matumaini, kuhakikisha kwamba wataalamu wanapata vifaa vya kufanyia kazi zao ili kuwalinda na wenyewe pia, kwa sababu nao ni binadamu, wanaweza wakapata virusi. Kuwe viongozi kuepuka maneno ambayo yanakanganyana, yani unasema hili leo, kesho linasemwa hili na kuleta mchanganyiko kwa wananchi. Tulipendekeza kuundwa kwa timu ya kuangalia madhara kwenye uchumi ili kuweza kupendekeza hatua zipi ambazo zinapaswa kuchukuliwa ili kuweza kudhibiti hali ya uchumi ya nchi kutokana na COVID-19. Kwa hiyo tumependekeza mambo kadhaa ikiwemo pia kupunguza wafungwa walioko na mahabusu ambao wamo ndani ili kuhakikisha kuwa tunawaepusha na maambukizi ya COVID-19 kama jinsi ambavyo nchi zingine wamefanya. Sasa mengi hayajafanywa, inawezekana serikali bado inayachakata kuweza kuona nini cha kufanya, lakini sisi tumetimiza wajibu wetu kama chama cha siasa cha upinzani.
Naam. Na sasa labda tuje mwishoni mwishoni mwa mazungumzo yetu, Bwana Zitto Kabwe, unapoangalia namna nchi yako Tanzania inavyopambana na janga hili la kirusi cha corona, kipi ambacho unaweza kuzungumza kama kiongozi wa kisiasa wa chama cha upinzani kwamba kinafanywa ndivyo na serikali yako ya Tanzania kwenye vita hivi dhidi ya corona, na kipi ambacho unadhani kwamba kinafanywa sivyo?
Naomba nikuage kwa mambo mawili mafupi sana. Moja, kwamba wasikilizaji watambue hii sio mara ya kwanza kupata mlipuko wa virusi kama huu. Miaka 100 iliyopita tulikuwa na mlipuko kama huu, Spanish influenza. Watu wengi sana walikufa, hatukuwa na serikali wakati huo na hakuna hatua zilizochukuliwa, tofauti na wenzetu wa Zanzibar ambao walikuwa na serikali, walichukua hatua na watu wengi waliokoka Zanzibar. Hatua ambazo zinafanywa miaka 100 baadaye ni mbaya zaidi kuliko hatua ambazo zilifanywa mwaka 1918. Kwa mnaweza mkanielewa namna ambavyo tunaharibu na tunahatarisha sana maisha ya wananchi wetu.
Naam, ni kushukuru tena Bwana Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, kwa kuzungumza nasi kwenye Kinagaubaga hivi leo juu ya dhima ya vyama vya siasa na hasa vya upinzani kwenye vita dhidi ya corona nchini Tanzania na bila shaka katika bara la Afrika. Na kushukuru sana kuungana nasi.
Asante sana Mohamed.
Shukrani kwako pia mpenzi msikilizaji kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kutoka hapa Bonn hakuna la ziada isipokuwa ni kuzidi kukuombea uendelee kubakia salama na Mungu akulinde dhidi ya janga hili la kirusi cha corona. Naitwa Mohamed Khelef na kwaheri hadi mara nyingine.